Hivi karibuni Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeweza kuviita vyama vya siasa na kuweza kusainisha wanaita maadili ya uchaguzi. Sasa kuna baadhi ya mambo ambayo huku chini sisi tunaona kabla ya kufika huko kwenye kusainisha watu maadili ya uchaguzi, mambo hayo lazima yawe yamefanyiwa kazi. Kwa mfano, mnamo tarehe 14 mwezi wa 4 nilifanya kikao kwenye mkoa wa Katavi na nilizungumza na waandishi wa habari. Kuna kata ambazo zinatuletea changamoto mpaka sasa kwenye jimbo la Mpanda vijijini, kata ya Mishamo, kata ya Bulamata, kuna kata ya Ilangu na kata ya Ipwaga. Ni kata ambazo ni makazi ya wakimbizi. Kata hizi maeneo mengi wakazi wake wale ni wakimbizi. Katika mazingira ambayo tunakwenda kuna uchaguzi mkuu, tunashindwa kujua kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa ulioisha kupitia notes ya halmashauri ya wilaya ya Mpanda hii hapa. Notes ya halmashauri ya wilaya ya Mpanda inasema yahusu tangazo la majina na mipaka ya vijiji na vitongoji kwa ajili ya uchaguzi wa viongozi wa mamlaka ya serikali za mitaa 2019. Sasa ukisoma hii notes, hizi kata zimo kwenye hii notes. Lakini ndani huku ukisoma ndani humu kuna hii barua, kuna katazo kwenye hizo kata nne kwamba hazitakiwi kuhusika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kipindi kile 2019 kata hizi nne nilizozitaja hazikuhusika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Wala hatuna shida na hilo, na wametoa sababu zao pamoja na kutokukidhi mahitaji hizo kata. Sasa changamoto inakuja, kuna jimbo jingine linaitwa jimbo la Ulyankulu, wilaya ya Kaliua. Kuna kata inaitwa Milambo, kuna Kanindo na Igombe Mkulu. Hizo kata nazo ni makazi ya wakimbizi. Lakini kule Kaliua, scenario hii ya Kaliua na scenario hii ya Katavi, utofauti wake unakuja hivi. Kule Kaliua kwenye hizo kata za wakimbizi hakuna madiwani. Kule Kaliua hakuna madiwani. Kule Kaliua hawa wakazi kwenye hayo maeneo ya wakimbizi, wao wanapiga kura za kumchagua mbunge, wanapiga kura za kumchagua rais. Hawapati fursa ya kumchagua diwani wao, hawapati fursa ya kuweka mwenyekiti wao wa kijiji wala mwenyekiti wao wa kitongoji. Sasa ukisoma katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila Mtanzania ana haki ya kuchagua, kuchaguliwa na wana haki ya kushiriki michakato ya uchaguzi. Hiyo ni scenario ya Kaliua. Lakini ukija huku Katavi kwenye nchi hii, watu wanaoishi kwenye makazi ya wakimbizi, wao wananyimwa fursa ya kuchagua mwenyekiti wao wa kijiji ambaye anaweza kuwahudumia, mwenyekiti wao wa kitongoji ambaye anaweza kuwahudumia, lakini wanapata fursa ya kuchagua diwani, mbunge na rais. Sasa katika mazingira haya, kwa mujibu wa sheria zetu, halmashauri hizi zinaongozwa. Kabla ya halmashauri kuna vikao vinaitwa vikao vya WDC. Mjumuiko wa wenyeviti wa vijiji kwenye vikao hivyo ndivyo unatoa picha ya kata husika kutokana na changamoto zao, kwamba wanajadiliana kwenye vikao vya WDC, mrejesho huo ndio diwani anaupeleka kwenye vikao vya full council. Sasa katika mazingira hayo tunaona kabisa kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaharakisha mchakato wa uchaguzi ili kuweza kuisaidia serikali iliyopo madarakani, kwa sababu walikuwa na wajibu wa kuhakikisha kwamba kama wameziwia kwenye serikali za mitaa 2019 nilizowaonesha hapa, kutokana na GN yao, walikuwa na umuhimu kabisa wa kuhakikisha kwamba maeneo haya hayahusiki na uchaguzi huu tunaoenda nao. Lakini daftari la kupigia kura, kwa maana daftari la kudumu la wapiga kura, walipelekewa wale watu wakaenda. Lakini wale watu wanahoji, wanasema mbona uchaguzi wa serikali za mitaa hatukushiriki kuchagua viongozi wetu wanaotuhudumia? Sasa wao wanatafuta idadi ya wingi wa kura wa kuweza kubeba Madiwani wa Chama cha Mapinduzi, idadi ya wingi wa kura kuweza kubeba wagombea wa CCM, idadi ya wingi wa kura kuweza kutengeneza mazingira ya wagombea wao wa urais kwa maana ya kupata kura za urais. Sasa sisi kama chama kwenye kanda yetu hii bado tunaasa, tunaelekea kwenye mchakato wa uchaguzi, lakini Tume ya Taifa ya Uchaguzi inaendesha uchaguzi katika hatua za mbio sana, wanakimbia sana kabla ya kutengeneza mazingira ya kuweza kusaidia haya mazingira ya kijiografia. Na haya nazungumza kwa sababu tuna GN hapa ya serikali, hii hapa ni GN ya mipaka na vijiji ya mkoa wa Katavi mfano wake, tuna GN ya Tabora na mfano wake, tuna GN ya Kigoma ambazo zinaonesha hizo kata zipo. Kama wameweka kwenye GN, maana yake zitashiriki uchaguzi. Na kama zinashiriki uchaguzi, hoja yetu ni moja, hao madiwani wanaenda kuongoza halmashauri, wenye viti wao watakao kuwepo kwenye WDC hizo ni kina nani? Hilo ni eneo la kwanza tulikuwa tunaomba muweze kusaidia umma uweze kujua tunaenda kuna uchaguzi, lakini kuna mazingira hayo ambayo yanaendelea. Jambo jingine ni kuhusiana na maandalizi kwa jumla ya uchaguzi kama chama. Hapo awali tulipata kuzungumza nanyi kuhusiana na maandalizi. Sisi tunaendelea na maandalizi na tunaendelea na maandalizi kwa sababu sheria ya uchaguzi haijabadilishwa, sheria ya uchaguzi iko pale pale. Hivyo tunawaasa na kuhamasisha wadau, wanachama ambao wanahitaji kutia nia ndani ya chama chetu, kwa sababu milango tumeshaifungua, iko wazi. Mwenye sifa mahususi ambayo anaona anatosha kwa ajili ya kwenda kuwatumikia Watanzania, milango iko wazi kuendelea kutia nia. Na mpaka sasa majimbo mengi kwenye kanda yetu, takriban majimbo 25 yanawatiania wengi tayari wameshaonesha kusudio la kuweza kutia nia. Lakini pia kwenye kata zetu 405 tayari kuna watiania wengi wa udiwani ambao wanakwenda kupeperusha bendera yetu, na hivi karibuni tutawaita kwa ajili ya mchakato wa kura za maoni ndani ya chama chetu. Na mwisho, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama chetu, hivi karibuni chama kimefungua milango kuhusiana na watiania wa nafasi ya urais. Tukiwa kama kanda za kichama, kwenye chama chetu kuna kanda 10. Kanda ya magharibi ni moja kati ya kanda 10 za kichama. Nasi tuna wanachama pia, tunawahamasisha wanachama wetu ambao wanaona wana fursa, wana sifa mahususi za kuweza kutia nia ya kugombea urais, basi wajielekeze kuandika barua kwa katibu mkuu kwa ajili ya kuweza kuweka nia zao hizo za kugombea urais. Tunapozungumzia chama chetu kina demokrasia, kina demokrasia ya vitendo, sio demokrasia ya kubumba. Historia ya chama chetu inaonyesha kwamba tangu kuanzishwa kwa chama hichi na tangu tumeanza kuingia kwenye mchakato wa ugombeaji wa urais 2005 chama hichi ndo the first mara ya kwanza tumeingia kwenye mchakato wa ugombeaji wa urais. Chama chetu kimekuwa na competition ndani, tumekuwa na ushindani tofauti na vyama vingine ambavyo nyinyi mnavyo, kwamba kila baada ya awamu fulani ya miaka 5 wengine hawaruhusiwi kugombea. Sasa sisi chama chetu kila baada ya miaka 5 kila mtu ana haki ya kuweza kutia nia na kuweza kupata fursa ndani ya chama na mwisho wa siku kwenda kupeperusha bendera ya chama chetu. Umeuliza kuhusiana na hizi kata ambazo tumezitaja, hizi kata za wakimbizi, kwamba hatutashiriki uchaguzi au tutashiriki. Uchaguzi ni mchakato, na uchaguzi kama ni mchakato, maana yake wajibu wa chama cha siasa ni kuweza kuainisha taratibu zinazokiukwa za kisheria kuhusiana na mchakato wa uchaguzi. Sasa kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi itavunja sheria ya uchaguzi, lakini itafanya vitu kwa hila, sisi kama chama moja lazima tushiriki uchaguzi. Yani sifa ya chama chetu lazima tushiriki uchaguzi. Kushiriki uchaguzi, prosesi nilozungumzia ni swala la kushinda uchaguzi. Sasa kushiriki, tutaweka wagombea kwenye kushinda uchaguzi. Sasa hayo ni mambo mengine.
Lakini ni lazima Watanzania wajue, kwa sababu tunazungumza kwa niaba ya watu, hatuzungumzi kwa niaba ya chama, tunazungumza kwa niaba ya Watanzania waone kwamba kuna maeneo yanawaumiza. Na ninazungumza haya kwa sababu kuna wagombea ambao wanagombea kwenye maeneo hayo. Ukichukua status ya uchaguzi wa 2015, renki ya kura kwa mfano kwenye kata hizi za Mishamo, Bulamata, Ilangu na Ipwaga, ukichukua status ya hizi kata, jumlisha kura za hizi kata, jumlisha, toa kwenye idadi ya kura ambazo amepata mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwenye jimbo hilo tulishinda 2015.